Hatua ya kwanza ya uhamasishaji katika benki ya wanawake itakayoanzishwa, hatua ya kwanza ni rasilimali watu. Nafikiri hatua ya kwanza tulianza mwaka 2012. 2012 kipindi hicho mtaji wa benki, uanzishaji wa benki, community benki ilikuwa shilingi milioni 200. Kwa hiyo tuliondoka mpaka Dar es Salaam kwenda kule tukakuta tayari tumechelewa, nyongeza imekuwa bilioni 2 kuanzisha benki, community benki. Kwa 2019 tukaandika barua tukakuta bado process ni ile ile. 2021 tukaenda tukakuta bado process ni ile ile. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuongeza wanachama kwa wingi, kupita kila kata, kila wilaya, kila mkoa.
Kampuni ya Rukwa Women Agro Factory kama wadau wa kuanzisha benki ya wanawake katika mkoa wa Rukwa ni kutaka na kuwezesha wanawake wote wa mkoa wa Rukwa wajiunge na benki yetu. Lengo na makusudi ni kuweza kujiinua kiuchumi baada ya kubaini kwamba wanawake wengi wamekuwa wakienda katika taasisi za mikopo ambazo zina masharti magumu na hatimaye wanaishia kunyang'anywa vifaa vya nyumbani sawa na kusheni au sofa na vifaa vinginevyo baada ya kukizi. Lakini baadaye baada ya kugundua kwamba wanawake wengi wanakwenda kukopa fedha katika taasisi hizo, tumekuja kugundua kwamba wanakwenda kukopa pasipo kupata elimu ya ujasiriamali ya kutosha, na pia hawaangalii madhara mengine ambayo yanawakuta.
Kwa majina naitwa Sofia Bazili Kenkema. Mapokeo tumeyapokea vizuri kwa sababu kama Kirando kuna changamoto nyingi kuhusu mikopo ya wanawake. Kwa hiyo tumeipokea vizuri na tumefurahi viongozi kututembelea, kutuletea hii mada ya mkopo. Changamoto ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa tukienda kukopa mikopo 100,000, tulikuwa tunaambiwa tulipe 30,000. Ndio changamoto tulikuwa nayo. Na wakati mwingine unaweza ukakopa hata kabla muda haujafika, mwenye pesa anakuwa anaitaka ile pesa.
Kwa majina naitwa Aisha Abduli, natokea Mtakuja. Kiukweli tumepokea vizuri sana hii benki ya wanawake, kwa sababu wanawake wengi wamekaa kwanza hawana kazi, hawana nini, wamekaa kwa ajili ya, yani hawana kazi zozote, lakini wakipata fursa ya kupata nani mkopo itawainua wanawake. Tunawaomba na tunawahamasisha sana wajiunge kwenye hii benki.
Changamoto kuu niliyokutana nayo kwa wanawake, wamekuwa wakijiunga vikundi, wakipata semina mbalimbali kutoka kwa asasi tofauti tofauti za uwekezaji ambazo asasi hizo zinajihusisha na mikopo, lakini wao wanadai kwamba wamekuwa wakitapeliwa, wamekuwa wakiahidiwa kufungua akaunti tutawaletea pesa, lakini hilo jambo limekuwa hawalipati kwa wakati. Lakini napenda kuondoa hofu kwa wanawake hawa. Sisi kama wahamasishaji na kama mwenyekiti katika mkoa wa Rukwa wa Benki ya Wanawake ya Maendeleo, napenda kuwaondolea hofu kwamba changamoto hiyo sisi tuko tofauti kidogo. Elimu kubwa tunaitoa ya kuweka na kukopa, ambayo pia mikopo hii iko kwa riba nafuu sana. Lakini pia lengo ni nini katika kuweka riba ndogo? Ili mwanamke huyu hata mwenye kima cha chini cha uchumi aweze kusimama mwenyewe na kupambana katika biashara zake za ujasiriamali ili aweze kutoka hatua moja na nyingine kujiinua kiuchumi. Na ndio maana tuko tofauti sana na asasi hizo. Tumeweza kuwapa elimu pia wakina mama wasiwe wanapenda kusikiliza semina ambazo pia zinakuwa zijasajiliwa kisheria, kwa sababu saizi utapeli ni mwingi sana wa kiuchumi. Watu wamekuja wakiwadanganya wanawake katika namna tofauti tofauti, na ndio maana wamewajengea hofu kwamba huenda hata benki hii itakavyoanzishwa tunaweza tukatapeliwa. Lakini kama mwenyekiti na ni mwanamke na pia ni mmoja wa wanachama katika Benki ya Maendeleo, napenda kuwaondolea hofu na kuwaasa wakina mama wote tusimame imara, tufanye kazi, tujiinue kiuchumi ili kuokoa familia tulizonazo kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Mimi kwa jina naitwa Bwana Deusi Chege, mkazi wa hapa Kirando na mzawa. Kuhusu habari hii ya mkopo huu, Wa taasisi hii ambayo mnaifuatia ninyi, cha kwanza kabisa kabla pesa haijatoka, tangulizeni semina. Kama mnavyojua wanawake, kuna muda akipata pesa zinaleta vurugu ndani ya nyumba, heshima, nidhamu kwa wanaume zinapungua. Matokeo yake badala ya kuanza labda kuzalisha, inakuwa ni vyanzo vya fujo ndani. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mimi ninachosisitiza ni hicho, toweni semina wajue, lakini pia mtu asichukue pesa bila kujua shughuli gani atakayoifanyia pesa ili iweze kuzaa na aweze kurejesha riba yake kwa wakati.